Katika kijiji cha Utangwa, kaunti ya Makueni, tunampata Rose Kelly akiendelea na shughuli zake shambani.
Cheza sawa.
Rose alijitosa katika kilimo cha boga aina ya kabeji na spinach kama njia ya kujitafutia kipato. Anasema kilimo cha mboga hizi kina faida tele kwa mkulima ikiwa tu ataangazia njia mwafaka za kulima. Kabla ya mkulima kupanda mboga hii, anafaa kujiandaa kwa kutayarisha shamba lake na kuweka mbolea. Mkulima akihimizwa kutafuta mbegu bora ili kupata mazao tele.
Kwanza kabisa huanza na kununua mbegu naweka, then nakuja na prepare nursery. Nikisiweka kwa nursery, sasa naanza kulima mahali nitapanda. Aya, kutoka hapo naweka mitaro ya kuweka manure, kuweka mbolea. Nursery bed inachukuanga 28 days, then you transplant. Kwanza kabisa tunaanza na kuweka fertilizer ya kupanda. Hiyo fertilizer tunaita microbe. Ikiendelea tu tuseme after 3 weeks tunarudia tena hiyo fertilizer. Then after 3 weeks again tuna top dress.
Baada ya mbegu za kabeji kumea, mkulima hupanda mmea huu shambani mwake kwa kutenganisha kwa umbali wa futi 1 kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine. Baada ya mmea huu kumea, mkulima huhimizwa kutunza mboga yake kwa kunyunyizia dawa ili kukabiliana na wadudu wanaovamia mboga yake. Rose anaelezea baadhi ya magonjwa yanayoathiri mimea hii na jinsi anavyokabiliana nayo.
Kuna magonjwa inatutatiza sana kama nini blight mine. Hii tunatumia kwa nini, kwa cabbage huwa tunatumia green copper ama Isacop. Na spinach inapatangwa na ile nini rust. Nayo tunatumia Otiva.
Baada ya miezi 3 katika shamba, mboga hii huwa tayari kwa soko, mkulima akiweza kuuza kabeji moja kwa shilingi 100. Rose Kelly anaelezea jinsi kilimo cha spinachi na kabeji kilivyomsaidia katika kuwalipia watoto wake karo na kupata pesa za kujikimu maishani, akiwahimiza wakulima wengine kujitosa katika kilimo hiki kwani kina faida tele.
Sasa hii cabbage moja ile kubwa inauzwa na 100. Nao spinach ile kubwa zinauzwa tatu kwa shilingi 10. Wakati huu iko na demand. Kuna kuanga na faida, juu huwa nasomesha watoto, wanakula na wabuyia chakula. Cabbage na spinach ni multipurpose kwa sababu inaweza tumika kwa kila chakula. Na huwa inatibu kwanza watu wa ulcers, sukari wanakulanga cabbage.
Kando na kuwa chakula cha binadamu, wakulima hutumia mabaki ya mboga hizi kama chakula cha mifugo wao. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.